Aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu. Wema Sepetu.
Okay.
Kuna shabiki bwana hapa anajiita kuna shabiki hapa anajiita Paul Wizi.
Okay.
Anajiita Paul Wizi.
Okay.
Amekuja na swali moja ambalo limepata comments za watu nyingi sana hapa kumuhusu Wema Sepetu.
Sawa.
Na hizi hapo hivi swali ameliuliza kwenye picha zake kali ambazo ameweza kuziposti siku ya jana, picha ambazo mpaka Romy Jons akaja akasema kwamba unasomea chuo gani mama?
Mbona unaonekana kuwaka sana?
Unanichanganya sana akili yangu.
Uko vizuri mno, unavutia.
Uko vizuri, unavutia mpaka unanichanganya.
Okay.
Unavutia mpaka unanichanganya.
Sawa.
Kuna huyu hapa anajiita Barrick Outfit anakuja na kusema kwamba jamani wa Tanzania naombeni msaada wa tagi. Tunafanya kuna mfanyabiashara mmoja anaitwa Mama Mzungu, okay.
Ndio tangazo hilo.
Ili tangazo. Huyu hapa Powiz amekuja na kusema kwamba hivi mama unaolewa lini? Jamani mbona unazeeka sana? Mbona unazeeka sana mtu wangu?
Sawa sawa. Wanataka kujua anaolewa lini?
Hivi mama unaolewa lini? Mbona unazidi kuzeeka sana mtu wangu? Sasa nazeeka, wengine wanasema mbona wamezidi kuwa katoto.
Unazidi kwa useme umri unazidi kwenda, yani ya kabisa.
Siku hata makeup inakuja kudunda. Sasa huyu bwana Powiz amefika sehemu akasema, hapana bwana, wacha nimuulize Wema Sepetu, japo watu wanamsifia lakini mimi naona amezeeka.
Umri unazidi kwenda, unaolewa lini?
Umri unazidi kwenda, unaolewa lini?
Yeah, of course ni swali zuri sana. Ukiangalia hatuoni mikakati yoyote, miaka sasa 32, eh? Unaona umri unazidi kwenda, hatujai kuona Wema ametangazia mi bana sasa hivi sasa rasmi, wanakuja tu kwa wapenzi sasa, yani kama tu ni kama vile tu story.
Si danza kiupo?
Danza mwenyewe haiaminiki. Danza kilianza kumpost post, kumbe alikuwa na kipindi naye Kuki Wema. Alianza kumpost kwa sababu ya wapenzi, kumbe alikuwa na kipindi, umeona. Lakini pia hajapoga kuna story ya kwamba Danza akiwa na wana, inasemekana wanaweza kuwa ni wapenzi. Umri unaenda by the way. Hawa mastaa wetu wengi wa kike sijui ni nini tatizo. Tukianza kuongelea Hamisa, Kajala, bora hata kina Wolper hivi wana wapenzi wao. Irene Uwoya, japokuwa anaishi maisha yake, anaspendi mapesa madola kama yote, lakini wanahitaji kuwa na wanaume, ni wanawake ambao ni wazuri. Umri unazidi kwenda.
Wewe nasikia bwana ana kigogo mmoja mkali sana.
Inasemekana kuna mtu ambaye anamwezesha, lakini pia
Na ndo anayemweka mjini.
kuna watu pia wanasema kwamba ana madeni sana.
Nani?
Niliona sehemu fulani Irene Uwoya ana madeni sana mpaka kuna hatua nyingine inafikia mpaka wanaenda kukopa hela kwa Fred Mjabei ili waweze tu kuonekana, wasionekane wameishiwa. Yaani zile pesa ambazo unamuona anakula bata anafanya nini, ni anaazima sehemu nini, baadaye anakuja anarudisha, anafanya mtikasi zake, zikifeli michongo zake ambazo alikuwa anafanya, anabaki na madeni, mwisho wa siku anaanza kumkaba vitu. Inasemekana hataki kuonekana hana maisha mazuri, hataki kuonekana ameishiwa.
Kwa sababu hiyo brand yake ameshaiweka hivyo.
Ya brand yake ni kubwa. Naona Christmas anasema kwamba wale wote ambao walinitakia, aliweza kuposti picha akasema kwamba wale wote ambao walinitakia heri ya mwaka mpya waijie pesa kwangu, ili kesho mjifunze kuwaheshimu na kutakia matajiri mapema sana wanapofika kwenye shughuli. Akasema mwanamke ni jeuri huyu, anajifanya na hela sana huyu. Eti wote waliomtakia
Ili kesho inasema kwamba ili siku nyingine muwe na adabu ya kuwatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya matajiri.
Tajiri. Sema mwanamke huyu jeuri, ajikuta na pesa sana eh? Anajiona yuko moto sana. Haya bana, ni sehemu ya maisha, lakini wanadai kwamba ana madeni pia. Naye pia aolewe, au naye anaomba Wema Sepetu aolewe pia, of course afanye hivyo. Kwa sababu ni mzuri na wanaume wapo, mimi naamini wapo kabisa. Sema tu ni kwamba hawa dada zetu wanapenda sana kuchagua, mimi huyu hamna, huyu hamna, huyu hamna, huyu ana pesa, nitaibika, watanicheka, sitafanya nini. Oleweni bana. Oleweni dada zetu.
Huyu hapa mwingia sasa kwamba du, mbona makubwa, kwa sababu kwamba anasubiri mshua. Eti mshua avute. Kwamba anasubiri kwamba eti anasubiri mshua wako. Haya bwana huyu lakini ameandika hapa nini? Sasa kwamba inaonyesha wewe Powizi unapiga bangi sana.
Kwa nini? Una kikozi na cha jeshi? Au inakuwaje?
Sasa kwamba Powizi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Powizi anakuja kwa kumwambia kwamba hivi ungejua kwamba mimi sijawahi kutumia bangi. Angalia vizuri picha zangu. Angalia vizuri picha zangu. Naonekana mimi ni mvuta bangi.
Huyu hapa anasema kwamba nishamweka ndani kimya kimya mimi, anajiita Triple.
Okay.
Huyu anasema kwamba pole, ila habari ndo hiyo, inabidi huyu mama aolewe. Huyu mwingine anasema kwamba hongera sana kaka kwa kumweka ndani. Huyu anasema kwamba da, anasema sawa, kila wazo ni zuri, lakini mimi sivutagi bangi jamani. Kwa sababu kwamba mbona dada zako wanalazimishwa, mbona dada zako wanalazalishwa hovyo nyumbani? Wago waulizi kwamba mnaolewa lini? Kazi tu kufuatilia wenzako na sura yako mbaya kama umekufa.
Jamani. Dada zako wanazalisha. Je, kama ana dada? Unataka unapomwandika mtu kama hivyo una ushahidi 100% ushe kumuona dada zake unawafahamu. Unakuja kumwambia kama unaona dada zako wenyewe wanazalishwa tu nyumbani, alafu unaanza kuongea ongea, unaongea nini? Tulia kabisa.
Sasa kwamba ni fact wanazalishwa na wewe ndo mmoja kati ya watoto wao. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Asapo uize, si ukamua wewe yaishe. Unatafutia wanaume wengine ugali bwana.
Wakati wewe pia ni mwanaume. Fanya juu chini. Kama ungekuwa nakubali hawa dada zetu hawa, tungekuwa wote. Lakini sasa pia anaolewa katika mazingira ambayo labda anaona kama hapa atateseka, siwezi kuolewa kule. Unajua kuolewa ni jambo pia kubwa sana.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Mtoto kwamba Powizie mtoto ana, ila siku moja utaumbuka wakati binti yako atakavyokosa mtoto na atukanwe na watu vile unavyofanya wewe. Anasema what goes around comes around. Anasema kumbuka hiyo brother. Lakini yeye hajatukana.
Okay. Hajatukana mtoto.
Yeye huyo amkilete
Amemtukana kwa nini azai si nini? Yeye anasema kwa nini uolewi? Yaani kuolewa. Kwa hiyo ni ya kuenda, huenda angeolewa ndo tungeanza kuongea sasa kwa nini dada yetu upo kwenye ndoa lakini hutaki kutuletea kaanko.
Huyo sasa kwamba sijasema hana mtoto jamani, nimesema anazeka na haolewi. Sasa kwamba olewa kwanza wewe brother.
Ni majibu na ni maswali na majibu.
Sasa kwamba kuolewa sio makalio, kwamba kila mmoja anayo.
Ni bahati pia. Kuolewa siku hizi imeshakuwa ni bahati. Zamani kwa mabinti wa sasa wa vijijini akishafikia umri fulani anashangaa kashaolewa, kashaolewa. Lakini kwa sababu sasa hivi naona idadi pia ya population inazidi kuongezeka, na ndio maana hata pia watu wakaa nyumbani ambao hawajaolewa wanazidi kuwa wengi. Wanazidi kuwa rundo.
Sasa kwamba jamani, kuolewa ni majaliwa na wala sio lazima.
Okay.
Kuolewa ni majaliwa na wala sio lazima.
Sio lazima. Kweli. Kweli kabisa. Ndio hivyo.
Jaliwa Mwenyezi Mungu, au sio?
Mwenyezi Mungu akikubariki unaolewa. Lakini Mwenyezi Mungu asipoamua utasikilizia kwanza nyumbani, utakaa sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.